Katikati ya kijiji kimoja, wakati nguvu za vijana zilikuwa fahari ya kila familia, kulikuwa na kijana mmoja aliyeitwa Katana. Umaarufu wake kama kijana mvivu na asiye na uwajibikaji ulianza tangu akiwa mvulana mdogo. Alikataa majukumu, akipendelea kupiga gumzo na michezo kuliko kujifunza ujuzi au biashara kama vijana wenzake. Wakati vijana wengine wakifanya kazi chini ya jua kali, wakijifunza kilimo, uwindaji au ufundi, Katana mara nyingi alipatikana akipumzika chini ya kivuli cha mti wa mbuyu. Baba yake aliyeitwa Karisa, aliyekuwa mfanyakazi mwenye bidii na anayeheshimika katika jamii, alikata tamaa kwa sababu ya ukosefu wa azma ya Katana. Alimsihi mara nyingi apate kusudi na kuchangia kwenye maisha ya familia, lakini maombi yake yaliambulia patupu. Katana mara nyingi aliondoka kwa hasira, akimwacha dada yake mdogo, Pendo, kumbebea mzigo wa kazi zote za nyumbani pamoja na mama yao. Pendo, tofauti kabisa na kaka yake, alikuwa na maadili ya kazi na uwajibikaji usio na kifani. Licha ya changamoto alizokabiliana nazo, aliitunza shamba la familia kwa bidii, akihakikisha mazao yao yamekuwa vizuri na wanyama wao wanastawi. Wakati Katana alipokuwa akipoteza muda wake kwa uvivu, Pendo alifanya kazi kwa bidii. Jitihada zake zilikuwa ukumbusho wazi wa tofauti kubwa kati ya ndugu hawa. Katana alikuwa na rafiki wa karibu sana aliyeitwa Charo. Walikuwa wamekuwa pamoja kwa muda wa miaka mingi, na katika miaka hiyo, Charo alikuwa akijaribu kujifunza kusoma lakini alishindwa kabisa. Baba yake Charo aliamua amfundishe biashara. Charo na Katana walikuwa marafiki wa karibu sana na hivyo Charo, aliyekuwa akijifunza uvuvi kutoka kwa baba yake, alimuonyesha Katana mbinu yake maalum ya kuvua samaki wengi zaidi, akitumaini kuwa Katana angefuata njia hiyo pamoja naye. Lakini uvivu wa Katana ulimzidi na Charo akaweka wazo hilo kando. Kwa upande wake, Katana alimwonyesha Charo sehemu fulani ya siri msituni juu ya mti wenye alama na misumari, ambapo alipenda kutumia muda wake alipokuwa amechoka au alitaka kukwepa kazi za nyumbani. Miaka ilivyoendelea na Katana kufikia umri wa kujitambua, alihisi uzito wa miaka yake iliyopotea. Alitambua kwa majuto kwamba alikuwa amepoteza muda na fursa muhimu. Alianza kuhisi huzuni kwa sababu ya kuvunja matumaini ya familia yake na kudharauliwa na wenzake. Hali yake ya kutokuwa na wasiwasi iligeuka kuwa hisia za kukata tamaa na huzuni alipokabiliana na ukweli mgumu wa uwajibikaji wake. Akiwa amekumbwa na hisia za kutotosheleza na mashaka binafsi, Katana aliingia katika huzuni na majuto makubwa. Marafiki wake wachache waliosalia walijitenga naye, wakichoshwa na mazungumzo yake yasiyo na maana na shughuli zisizo na malengo. Peke yake na pasipo mwelekeo, Katana alifanya uamuzi wa hatari. Aliamua kuondoka kijijini ili kutafuta mwanzo mpya. Kwa moyo mzito, Katana alipakia vitu vyake kidogo na kuanza safari kuelekea kijiji cha mbali asipojulikana kwa ajili ya maisha bora. Kijiji kilipojua kutokuwepo kwake, walihisi afueni. Charo, familia ya Katana na kijiji kizima waliendelea kuishi vizuri bila uwepo wake. Hakuna aliyemuwaza baada ya kuondoka kwa miaka 4 iliyofuata. Charo, kwa upande mwingine, alikuwa amejifunza biashara ya uvuvi na alianza kufanya vizuri sana. Alifungua vituo kadhaa na alifanikiwa katika vyote. Miaka michache baadaye, katika mchana wenye shughuli nyingi kijijini, mtu aliyekuwa na sura ya mafanikio alitembea kwa maringo sokoni, akivutia macho ya kila mtu. Alionekana kama mwanamume aliyefanikiwa. Mavazi yake yalionyesha utajiri na mafanikio, na nywele zake zilikuwa zimepangiliwa kwa ustadi. Lakini wale waliomwona akikua walimtambua Katana hata na mabadiliko yake ya sura. Si huyu Katana yule mvivu wa kijiji, mmoja wa wanawake sokoni alimwambia mwingine. Macho yangu nadhani yananidanganya. Hapana. Huyo kweli ni Katana. Anaonekana kuwa amefanikiwa sana. Katana alitembea na kuelekea moja kwa moja nyumbani kwa baba yake, ambako alipokelewa kwa mshangao, shangwe na vigelegele vya furaha kwani walidhani alikuwa amekufa.
Siku iliyofuata alifungua duka la kunyoa katikati ya soko la kijiji. Aliandika bango kubwa mlangoni lililosema, hakuna kioo kinahitajika. Sera yake ilikuwa kwamba kama hupendi mtindo wako wa nywele baada ya huduma yake, unapata marejesho kamili ya pesa. Hii ilionyesha ni kiasi gani Katana alikuwa na uhakika na ufundi wake. Wanaume wote walitaka kujaribu mtindo wa nywele wa Katana. Badi, mkulima aliyefanikiwa zaidi kijijini, pamoja na marafiki zake watatu, walikuwa wa kwanza kwenye mstari kujaribu kinyozi kipya cha Katana. Walipenda mitindo yao mipya ya nywele na habari za Katana zikaenea kijijini kote. Ndani ya wiki moja tangu kuanza biashara yake, Katana alikuwa amepata umaarufu na heshima kijijini bila mtu yeyote kudai marejesho. Alikuwa sasa kitovu cha mvuto kwa vijana wote wa kijiji na utajiri wake ulianza kukua haraka. Lakini baada ya wiki kadhaa, kitu cha kushangaza kilianza kutokea. Vijana wa kijiji waliokuwa wamepata huduma ya kunyoa nywele kwa Katana walianza kukumbwa na hasara za ajabu katika biashara zao. Badi aliamka asubuhi moja na kuelekea shambani kwake kwa mavuno ya kawaida, lakini alikuta shamba lake likiwa tupu. Marafiki zake watatu na wakazi wengi wa kijiji walishuhudia matatizo kama hayo. Mazizi yaliyojaa yalikuwa tupu, mifugo ilitoweka na kufariki, na hata pesa walizohifadhi zilianza kupotea kwa njia ya ajabu. Hali hii iliathiri kila mmoja wao bila kujali aina ya biashara waliokuwa nayo. Lakini kwa kuwa hawakuwa na ushahidi, hakuna aliyeweza kumkabili Katana waziwazi. Lakini kwa Katana, maisha yake yalikuwa yanastawi na utajiri wake ulikuwa unazidi kuongezeka kwa kasi. Siku moja mchana, duka la Katana lilitembelewa na rafiki yake wa utotoni, Charo, ambaye alisafiri na kusikia habari za biashara yake mpya inayostawi. Charo alikuwa amekuwa na kuwa kijana mwenye akili na sura nzuri, ambaye alikuwa anajali sana muonekano wake mzuri na pia alifanikiwa katika biashara ya uvuvi. Lakini tatizo moja lilibaki, bado hakuwa amejifunza kusoma. Akiwa hawezi kuelewa maandishi kwenye mlango wa duka, aliingia duka la Katana kwa furaha. Baada ya salamu za kirafiki na rafiki yake wa zamani, aliketi na Katana akaanza kazi yake. Baada ya dakika chache, bila kutarajia, Charo alitoa kioo kidogo kutoka mfukoni mwake ili aone vizuri jinsi nywele zake zinavyokatwa. Lakini alipatwa na mshangao mkubwa. Alimwona kiumbe wa kutisha aliyesimama nyuma yake badala ya Katana. Charo alipiga kelele na kuruka kutoka kwenye kiti, akitupa kioo chake na kuanguka chini. Watu wote waliokuwa karibu waligeuka na kuona Katana akitoweka katika hewa. Ghasia zilitanda sokoni na kila mtu akaingia katika hofu kuhusu kile kilichotokea. Charo alisimulia kwa wale waliokuwepo kile alichokiona, jambo ambalo lilitisha mioyo ya kila mtu zaidi. Unamaanisha tumekuwa tukimruhusu kiumbe wa kiroho kukata nywele zetu kwa muda wa mwezi sasa? Baadhi ya wanaume waliuliza kwa hofu. Charo aliona wembe mmoja wa kunyolea ambao Katana aliusahau wakati akitoweka. Aliuchukua na kuona damu kwenye ncha yake. Hii ilimchanganya zaidi kwa kuwa hakuwa na jeraha lolote wakati wa kunyoa. Kwa hofu, alitafuta msaada wa mganga mwenye nguvu kijijini na kumsimulia. Mganga alimwambia Charo kuwa mmiliki wa wembe huu alikuwa na mkataba na pepo mwenye nguvu kali.
Yeyote aliyekatwa na wembe huu, mali na mafanikio yake yote yatakuwa yakihamishwa kwa mtumiaji wa wembe. Nyote mmekumbwa na laana ya kinyozi mbaya, na ili kuvunja laana hiyo, lazima upate wembe wa pili uliotumiwa na kinyozi na kutoa uchawi wenye nguvu juu yake na kuuharibu.
Hii ilimwogopesha Charo sana kwani maisha na hatima yake vilikuwa hatarini. Alikimbilia nyumbani kwa Katana na kukuta pameachwa patupu. Umati wenye hasira ulikuwa umevamia nyumba hiyo, wakilenga wazazi wake na dada yake ili kuwaletea adhabu ya kijiji kwa makosa ya mwanao, lakini walikuwa wamekimbia na kutoroka kijiji. Hili liliongeza hasira kwa Charo. Alipokuwa akiondoka akijua kuwa maisha yake sasa yako kwenye hatari kubwa kwa sababu ya rafiki yake binafsi, alikumbuka siri ambayo Katana alimwonyesha.
Ilikuwa mti wa siri msituni alipokuwa akijificha wakati akikwepa majukumu ya nyumbani. Charo aliwaita marafiki zake watatu, Omari, Jefa na Kalume, ambao pia walikuwa wamekatwa nywele na Katana, na kuwaeleza ugunduzi wake. Vijana hao wakiwa na hasira, walichukua silaha na kujiunga na Charo kwenda msituni kulipokuwa na mti huo wa siri. Japo ilikuwa jioni, Charo na wenzake hawakuweza kusubiri hadi kesho yake ili kujaribu kujiokoa kutoka kwenye hatima mbaya. Walikimbia kwa kasi kubwa kupitia msituni wakitafuta mti ambao Charo alidai ulikuwa maficho ya Katana. Walipokaribia, ukungu mzito ulijaa msituni na kuingiza hofu ndani yao. Walihisi sauti za kuogofya lakini hawakuweza kuona kitu chochote kwa sababu ya ukungu. Ghafla, kitu kilimshika mmoja wao na kumvuta kuelekea kwenye mti. Walipiga kelele wakimfuata. Ilikuwa ni Kalume. Kilio chake kilijaza hewa alipokuwa akiburuzwa kwenye ardhi ya msituni. Ghafla tu walisikia kilio cha maumivu alafu kila kitu kikawa kimya. Hofu iliwakumba, lakini Charo alidhamiria kumaliza usiku huu wa hofu kwa ushindi.
Katana, maana ya haya yote ni nini? Kwa nini unataka kutuharibia maisha yetu? Tumekukosea nini?
Sauti nzito ilijibu kutoka kwenye ukungu.
Nyote mlinikejeli na kuhisi sitafika mbali. Nitawalipiza kisasi kila mmoja wenu kwa kunidharau.
Ghafla Omari, mmoja ya marafiki aliyoenda nao, pia aliburuzwa chini na kitu chenye nguvu. Charo na Jefa walimfuata kupitia ukungu mzito. Charo alipokaribia vya kutosha, alirusha silaha yake kwenye ukungu akijaribu kupiga kile kilichokuwa kinamburuta Omari. Silaha yake iligonga kitu na mara moja kilio cha maumivu kilijaza msitu. Charo alikuta silaha yake ikiwa imekwama kwenye mti na damu ikitiririka kutoka humo. Alitambua ulikuwa mti huo wenye alama na misumari ambao Katana alimwonyesha alipokuwa mdogo. Mara moja aliwaamuru wenzake, tukate mti huu sasa. Wote wanne waliuzunguka mti wa kishetani na kuushambulia kutoka pande zote kwa panga zao. Kilio kutoka kwenye mti kilizidi na kujaza msitu wote. Damu ilitiririka kutoka kwenye mti kama maji na kumwagika kote kwenye ardhi. Walipokuwa wakichukua vipande vikubwa vya shina la mti kama maisha yao yalivyotegemea, walistaajabishwa na mtu aliyeanguka kutoka kwenye mti na kutua mbele yao akiwa na majeraha na amejaa damu. Ilikuwa ni Katana. Walimfunga haraka kwa kamba na kumpeleka kupitia kijijini hadi kwenye nyumba ya mganga. Wanakijiji wenye hasira waliungana nao wakipiga kelele na kudai haki, lakini Charo na marafiki zake walijali zaidi kuvunja laana. Waliwasili kwenye nyumba ya mganga na wanakijiji wenye hasira walizingira nyumba hiyo wakitaka kichwa cha Katana kwa haki ya kijiji. Mganga aliwakumbusha kwamba laana ilihitaji kuvunjwa kwanza. Alimwekea shanga ya kishirikina shingoni na Katana akaanza kukiri makosa yake. Alikiri kuwa alisikia kuhusu mtaalamu mwenye nguvu katika nchi ya mbali na akaamua kumtembelea. Baada ya kutoa ombi lake, aliambiwa alihitaji kuwa na ujuzi ambao ungemwezesha kuwasiliana na wale ambao hatima zao alitaka kuiba. Alikiri kwamba alilazimika kujifunza biashara hiyo na kuimudu kwa miezi kadhaa kabla ya kurudi na kutekeleza mpango wake. Mwishowe aliomba msamaha kwa kila mtu na kusema kwamba hakudhamiria mambo kufikia hapo. Wote walishangaa na kufadhaika walipomsikiliza. Mganga alikusanya wembe wake wa pili na kuwasha moto juu ya vifaa hivyo. Mara moja mwili wa Katana ulianza kuwaka moto wakati wembe ukiteketea. Hapakuwa na kurudi nyuma, laana ilibidi ivunjwe. Moto ulipokwisha, Katana alifariki, akiashiria mwisho wa laana iliyokuwa ikiwatesa vijana waliokimbilia kupata nywele za kisasa. Charo na marafiki zake pamoja na wanakijiji wengine wengi walifurahia kwani hatima yao mbaya ilikuwa imeepukwa na tishio kwa kijiji kilichokuwa na amani na utulivu kiliondolewa.